Saluto e vi do il benvenuto a questo incontro importante per riflettere e rafforzare il vostro impegno nella nobile vocazione di imprenditori.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, shirikisho la kimataifa la vyama vya wajasiriamali wa Katoliki ni matunda ya miaka 40 tangu kuchapishwa kwa waraka wa Rerum Novarum, yaani mambo mapya, kwa lengo la kuwakusanya pamoja wajasiriamali na watendaji ambao kwa ajili ya utekelezaji wa wajibu na kazi zao za kitaaluma wanatiwa moyo na mafundisho jamii ya Kanisa. Itakumbukwa kwamba Kanisa Katoliki lina amana na utajiri mkubwa wa mafundisho jamii yanayopata chimbuko lake katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Leo wa 13, Mambo Mapya, Rerum Novarum. Shirikisho hili linapania kuwaunganisha, kuwaongoza na kuwatia moyo viongozi wa biashara ili kwa kuzingatia mafundisho jamii ya Kikristo wajitolee kwa majiundo yao binafsi, wasaidie mchakato wa kufanya mabadiliko kwenye makampuni na mazingira yao, sanjari na kuendelea kujikita katika ujenzi wa jamii inayosimikwa katika haki na utu pamoja na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, shirikisho hili likachukua mwelekeo wa kiekumene na sasa lina mwelekeo wa kuvishirikisha pia vyama vya wajasiriamali kutoka barani Asia na Afrika kuwa miongoni mwa wanachama wake. Shirikisho hili kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 Oktoba mwaka 2022 linaadhimisha kongamano la 27 linalonogeshwa na kauli mbiu ujasiri wa kubadilika. Ijumaa tarehe 21 Oktoba 2022 wameadhimisha ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, na baadaye wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco. Katika hotuba yake, Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa sera na mbinu mkakati wa kiuchumi kujielekeza zaidi katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi ili kung'oa umaskini kwa kutengeneza fursa za ajira, mchakato unaosimikwa katika upendo wa udugu wa kibinadamu na urafiki wa kijamii. Mfumo wa uchumi mpya ni kwa ajili ya mafao ya wengi kwa kuendelea kusimikwa katika mafungamano ya kijamii na kujikita kikamilifu katika utu, heshima na haki msingi za wafanyakazi, pamoja na kuwasaidia kupata fursa za ajira ili waweze kujitegemea badala ya kuwa ni ombaomba wa rasilimali fedha. Mfumo wa uchumi mpya unapaswa kujielekeza zaidi katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Dhana ya uchumi wa Francesco inapania kuragibisha agano la pamoja kama sehemu ya mchakato wa mabadiliko ya uchumi ulimwenguni kwa kuwakumbatia na kuwaambata watu wote bila kujali tofauti za imani wala utaifa wao, bali watu ambao wanaongozwa na dhana ya udugu wa kibinadamu kwa kuwajali maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Vijana wa kizazi kipya wamependekeza uchumi wa Injili. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema sera na mbinu mkakati wa uchumi unapaswa kwanza kabisa kutambulika kuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu inayopaswa kutekelezwa katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi ili kupambana na baa la umaskini linalosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu, ili kuwajengea watu wa Mungu matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Changamoto hii inaweza kutekelezwa kwa umakini zaidi ikiwa kama itasimikwa na kujengeka katika upendo wa udugu wa kibinadamu na urafiki wa kijamii. Mfumo mpya wa uchumi unapaswa kujielekeza zaidi katika mafao ya wengi ili kukazia mshikamano wa udugu wa kibinadamu, haki jamii, ustawi na maendeleo ya familia yote ya Mungu. Mfumo wa uchumi mpya unapaswa kuwa ni mchakato unaojenga umoja na mafungamano kati ya watu wa mataifa kwa binadamu na mahitaji yake msingi akipewa kipaumbele cha kwanza kwa kuzingatia madhara makubwa yaliyojitokeza wakati wa maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Wafanyakazi wa kawaida wamechangia sana katika kushikilia uchumi wakati wa uviko 19. Ni katika muktadha huu, utu, heshima na haki msingi za wafanyakazi zinapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza ili hatimaye kuondokana na kazi hatarishi, chafu na fursa zisizoheshimu wala kuthamini utu na heshima ya binadamu. Sura na mwelekeo wa mfumo mpya wa uchumi hauna budi kujikita katika kipaji cha ubunifu, kanuni, maadili na utu wema, kwa kutambua kwamba uchumi unapaswa kuwa ni kwa ajili ya huduma kwa binadamu. Kazi ni utimilifu wa utu na heshima ya binadamu ambaye ameumbwa ili kufanya kazi. Kazi ni sehemu muhimu sana ya maisha, ni njia ya makuzi, ustawi, maendeleo na furaha ya mwanadamu. Kutoa msaada wa fedha kwa maskini linapaswa liwe ni suluhisho la muda katika mahitaji msingi. Lengo madhubuti la kuwasaidia maskini ni fursa ya kujijengea heshima kwa njia ya kufanya kazi. Utu na heshima ya mwanadamu inasimikwa na kupata ukamilifu wake katika kufanya kazi sanjali na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Ni katika muktadha wa umuhimu wa kazi kama sehemu ya utu, heshima na haki msingi za binadamu, Baba Mtakatifu Francisco amependa kuwashirikisha mapendekezo yaliyotolewa hivi karibuni na vijana wa kizazi kipya kuhusu Injili ya uchumi, kwamba huu ni mfumo mpya wa uchumi unaokazia mafao ya wote. Uchumi wa Injili pamoja na mambo mengine unajumuisha ni uchumi wa amani na wala si vita, ni uchumi unaotunza kazi ya uumbaji na kutoupora, ni uchumi unaojikita katika huduma ya mtu, familia na Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, ni uchumi unaoheshimu watu na zaidi ya yote ni mfumo mpya wa uchumi kwa ajili ya watu walio dhaifu na walioko hatarini. Huu ni uchumi ambapo utunzaji unachukua nafasi ya upotevu na kutojali. Ni uchumi usiomwacha mtu nyuma, ili kujenga jamii ambamo mawe yaliyotupwa na fikra tawala huwa msingi. Ni uchumi unaotambua na kulinda kazi nzuri na salama kwa wote. Ni uchumi ambao fedha ni rafiki na mshirika wa uchumi halisi na wa kazi na wala si kinyume chake. Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa hotuba yake analitaka Shirikisho la Kimataifa la Vyama vya Wajasiriamali wa Katoliki kushikamana na wachumi na wafanyabiashara vijana ili kusaidia kuleta mchakato wa mwelekeo wa mfumo mpya wa uchumi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ndiwe Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa upande wake Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, katika mahubiri yake amekazia umuhimu wa watu wa Mungu kujikita katika misingi ya haki, amani, ustawi na maendeleo pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kila mtu ajitahidi kutekeleza dhamana na wajibu wake kwa ari na moyo mkuu katika msingi wa ukweli na uwazi, haki na uaminifu. Wajumbe wawe ni manabii wanaotangaza, kushuhudia, kujenga na kudumisha mazingira bora, nyumba ya wote, kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kuendeleza Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Wajenge na kuimarisha mahusiano na mafungamano yao na Mwenyezi Mungu kwa njia ya toba na uongofu wa ndani ili kuleta uongofu wa kiuchumi. Wawe ni wafanyakazi bora wanaotekeleza dhamana na wajibu wao kwa bidii, juhudi na maarifa kama sehemu ya mchakato wa kupambana na baa la umaskini unaosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Wajumbe waendelee kujikita katika mchakato wa ujenzi wa mahusiano baina ya siasa na uchumi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco pamoja na mahubiri ya Kardinali Michael Czerny kwa Shirikisho la Kimataifa la Vyama vya Wajasiriamali wa Katoliki ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Nani awezaye kukaa hemani mwako, juu ya mlima wako mtakatifu? Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo